Nende Kioni khukhwama Ebusebe bana befwe
They have overcome the one last hurdle in the race to succeed President Mwai Kibaki. They have officially been cleared by the IEBC to have their names in the ballot come March 4th. Fresh off the blocks and energized ahead of the last stretch of the biggest race in their lives, the Amani Coalition took their campaigns to Nairobi's Jeevanjee Gardens. The coalition presidential candidate Musalia Mudavadi, his running mate Jeremiah Kioni, and other party leaders in the coalition made inference to the effect that the Amani Coalition is ready to floor the competition in the high-stakes election, firing salvos at their opponents over their alleged poor track records.
Ninakuomba ufikirie sana leo usiku kabla hujaenda kwa IEBC, badala ya kupeleka makaratasi huko, nakuomba umuunge Mheshimiwa Musalia Mudavadi mkono, kwa sababu huyu bwana ndio jibu yako. Na nitakwambia nini Mheshimiwa Raila? Vile vile Mheshimiwa Uhuru, uko na nafasi kubwa ile ambayo inakukera. Jibu lako Mheshimiwa Uhuru ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi, umuunge mkono.
The coalition top brass also exuding confidence of a round one win.
Angalieni sawa sawa, nyinyi muangalie na mtoe uamuzi wenyu kulingana na vile mnaona. Mheshimiwa Musalia Mudavadi yuko hapa.
Hii si mambo ya kucheza karata. Hii si kamare. Hii ni siasa ambayo itabadilisha maisha yako ama itakuweka kwa hasara.
The coalition then proceeded to the Westlands and Kawangware areas. The Eagle Coalition spread its wings in Nairobi's Kawangware area with a message of integrity and development. Eagle Alliance presidential candidate Peter Kenneth and his running mate Ronnie Osumba and other KNC aspiring candidates from as far as Kisii and the coastal regions emphasized the need for proper leadership.
Manake mimi nilizaliwa mtaani pale Baha, pale Eastlands. And we must create hope for our people.
Kwa siku mingi tumezungushwa na uongo, tumezungushwa na promises, tumezungushwa na masemo, lakini hatujaona vitendo.
The coalition also took issue with some of the opinion polls while citing that Kenyans were the real posters who will ultimately determine the outcome of the election.
Sera zetu zinajulikana. Mimi mwenyewe ndio kiongozi, niko na nafasi bora zaidi ya kuunganisha taifa bila ukabila.
Meanwhile, the Restore and Build Kenya presidential candidate Professor James Ole Kiyiapi and his running mate Winnie Kaburu Kinyua took their campaigns to Kamukunji in a Meet the People tour. The duo called on the electorate to elect leaders who are driven by service to the people and not self.
Profesa ya kitu hata hii ya jua kali ni profesa ya hiyo. Mashini za China hatutaki. Hapa watu wetu wanaweza tengeneza mashini. Hapa watu wetu wanaweza kutengeneza kitu yote ile inatengenezwa China.
Jambo la muhimu sana ni kwamba wananchi mumekuwa mkilalamika, mkisema mumechoka, mkisema mnataka kubadilisha serikali, mkisema mnataka viongozi. Hivi leo tuko hapa kwa sababu yenu.
And finally, NARC Kenya candidate Martha Karua led her team through the streets of Nairobi in a Meet the People tour from the KICC to the party headquarters. Karua thanked her supporters for carrying on with her and urged them to vote in the right leadership, citing that she will completely adhere to the Electoral Code of Conduct. Karua also challenged the electorate to welcome the idea of a woman president to carry Kenya into the next chapter of its destiny. And that wraps up a day of political campaigns after some of the aspirants are now officially presidential candidates with their names set to be on the ballot paper on this, the home stretch to the March 4th elections. Willis Raburu, Citizen Live at 9, Nairobi.